Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Tunajifunza kitabu cha Ufunuo. Tumeendelea nacho polepole kwa sababu ndio kama nilivyowaambia, ni tuko nyakati za mwisho, tuko siku za mwisho sana, alafu za hatari sana. Ndio maana ili tulazimu kukaa mbele za Mungu na kukiangalia kitabu cha Ufunuo kwa kina. Sasa kwa sababu leo ni sehemu ya 9 kama sijasahau, kabla sijaenda mbali ndio nataka kujua mnaelewa? Mnaelewa? Kwenye mtandao watu wanaelewa vibaya mno. Vibaya mno. Na kanisa langu la mtandaoni linakuwa kwa kasi kuliko maelezo. Nyinyi sasa hapa mnaelewa? Hamtoi majawabu. Vizuri? Kawaida? Vizuri sana. Hebu toa mic tusikilize evaluation bwana, sisi tupo darasani hapa. Tusikilize. Naelewa? Ampe Eliet, tuanze na Eliet, tuanze na Jose, nani mwingine anataka kutupa majawabu?
Bwana asifiwe.
Amen.
Binafsi naelewa vizuri sana kuliko ambavyo nilishajifunza siku za nyuma huko.
Unaelewa vizuri sana. Kiswahili changu ni kizuri.
Kizuri kabisa.
Spidi yangu ni nzuri.
Nzuri kabisa.
Asante sana. Au nasema hivyo kwa sababu mimi mdogo wako? Twende Msukuma.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusema na ukweli, somo ni zuri.
Amen.
Na kwa upande wangu mimi nasema nimetoka point A, nimeenda, naweza nikasema nimeenda umbali mkubwa kutoka A labda mpaka kwenye F fulani hivi. Kwa sababu uelewa wa Ufunuo jinsi ambavyo nilikuwa naelewa kabla hapo ni tofauti sana na jinsi ulivyokuja kufundisha.
Amen.
Kama ile Jumatano nikakwambia kwamba sikuwa na uelewa wa namna kutofautisha kwamba hawa mizeituni wawili wanaozungumzwa ni wakina nani.
Yeah.
Lakini pia namna Biblia ilivyokuwa inazungumza habari ya vinara, Biblia inazungumza habari ya nyota, ulivyokuja kufafanua kumbe vinara ni makanisa, lakini pia kumbe nyota ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba wapo binadamu kama sisi, lakini pia na malaika katufafanulia pale, lakini wanaozungumzwa pale ni sisi watumishi wa Mungu tulioko duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ikanifundisha ama nikaelewa namna Yesu alivyokuwa anazungumza, alivyokuwa anaonyesha mahusiano yake na kanisa, jinsi alivyokuwa anajali kanisa lake, jinsi anavyojihusisha na haya makanisa saba, na kila moja wapo analielekeza. Kumbuka 1 2 3. Yaani anachozungumza ni habari ya ushirika yeye na kanisa lake limrudie yeye kama ilivyokuwa pale mwanzoni. Kwa kuna vitu vingi sana tunaelewa.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimepiga hatua kubwa ya kuelewa hiki kitabu cha Ufunuo. Na tunajua mpaka tunakuja kumaliza Tutakuwa tumeenda mbali sana.
Amen.
Baba Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana. Utukufu kwa Yesu Kristo. Tumpe Bwana makofi ya shangwe kama tunaelewa vizuri. Jamani, haleluya. Kwa sababu haya mafundisho tunakufundisha hapa kanisani na tunaifundisha dunia kwa ujumla wake, lazima yawe na standard ya duniani. Umenipata sijui? Yani hakuna kitu hapa utadanganywa. Unafundishwa na mtu mbobevu wa maandiko, wa maarifa, wa kweli ya Mungu. Kwa hiyo na yenyewe inatokana na swali Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Na hapa tulikuwa tunazungumzia ni Musa na Eliya. Mnakumbuka hiyo sehemu eh? Sasa tulikuwa tumeelezea jinsi ambavyo Musa hawezi kurudi tena. Kwa hiyo tukabakisha kipengele cha kumwelezea Eliya. Na kwa msingi huo ndicho ambacho tunataka kukielezea leo. Alafu tutaelezea pia sehemu yetu ya pili ya darasa ni Henoko na Eliya. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Swali. Pengine mtu anaweza kuuliza swali. Kwa nini basi Biblia inasema kuwa Mungu atawaletea Eliya nabii kabla ya kuja ile siku ya Bwana? Kwa nini basi Biblia inasema kuwa Mungu atawaletea Eliya nabii kabla ya kuja ile siku ya Bwana? Sasa ndio maana nikaona ni vizuri sasa tuangalie maandiko yanavyozungumza katika Malaki sura ya 4 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Natumai umefungua pale, si ndio? Biblia inasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Umeona maandiko hayo jamani? Kwa hiyo leo tunataka kujibu swali hilo. Nabii Malaki anatabiri hapo kwenye maandiko tuliposoma kuwa kabla ya ile siku ama kabla ya ile siku kuu ya mwisho, Bwana angewaletea Eliya nabii ili kufanya matengenezo ya kitaifa Kwa taifa la Israeli. Nitarudia, Nabii Malaki anatabiri hapo juu kuwa kabla ya ile siku kuu ya mwisho Bwana angewaletea Eliya nabii ili kufanya matengenezo ya kitaifa kwa taifa la Israeli. Huo ulikuwa ni unabii wa Nabii Malaki. Hii ilichukuliwa kama ni ishara moja kubwa ya siku za mwisho na waalimu wa Israeli. Nitarudia sentensi hiyo. Unabii huu ulichukuliwa kama ni ishara moja kubwa ya siku za mwisho na waalimu wa Israeli. Nimeweka hapo makusudi, waalimu wa wapi? Wa Israeli. Lakini unabii huu ulitimizwa na Yohana Mbatizaji. Unabii huu wa kuletwa Eliya kabla ya siku kuu ya kuogofya ulitimizwa na Yohana Mbatizaji. Kwa maneno mengine, Yohana Mbatizaji ndiye Eliya huyu aliyetabiriwa kuwa angekuja kufanya matengenezo kwa taifa la Israeli. Kwa maneno mengine, Yohana Mbatizaji ndiye Eliya huyu aliyetabiriwa kuwa angekuja kufanya matengenezo kwa taifa la Israeli. Nachotaka ujue kwamba Yohana Mbatizaji ndiye yule Eliya aliyetabiriwa na Nabii Malaki. Jamani, haleluya. Akizungumza ukuu wa Yohana Mbatizaji, Bwana Yesu mwenyewe alisema, angalia Biblia yako, Mathayo sura ya 11 mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Mathayo 11 mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Maandiko yanasema, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika uzao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayefanyaje?
Mmeona maandiko hayo? Yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Haya ni maneno ya Yesu Kristo yakithibitisha kwamba Eliya aliyetabiriwa kuja ni Yohana Mbatizaji. Tuko pamoja eh? Maneno haya, ndiye Eliya atakayekuja. Tuseme wote, ndiye Eliya atakayekuja, yanabainisha kuwa kulikuwa na matazamio ya kuja Eliya aliyekuwa ametabiriwa kuja kabla ya siku ya mwisho. Tarudia maneno hayo. Maneno haya, ndiye Eliya atakayekuja, yanabainisha kuwa kulikuwa na matazamio ya kuja Eliya aliyekuwa ametabiriwa kuja kabla ya siku ya nini? Ya mwisho. Mpaka hapo tayari? Na ya kwamba huyu Yohana ndiye Bwana Yesu aliwaonesha tena wanafunzi wake kuwa Yohana ndiye Eliya hapo alipogeuka sura yake mbele yao na kutokewa na Musa na Eliya wakiwa kwenye utukufu wa mbinguni kama walivyo malaika wa Bwana. Sentensi limekuwa refu, talirudia. Bwana Yesu aliwaonesha tena wanafunzi wake kuwa Yohana ndiye Eliya hapo alipogeuka sura yake mbele yao na kutokewa na Musa na Eliya wakiwa kwenye utukufu wa mbinguni kama walivyo malaika wa Bwana. Wale wanaosema hawa mizeituni wawili ama mizeituni miwili ni Musa na Eliya, wakitumia andiko la Malaki 4 mstari wa 5 hadi wa 6, tayari umegundua kwamba sio sawa sawa, eh? Si ndio? Unajua, walipokuwa wakishuka mlimani huku wakijadili maono walioyaona katika Mathayo sura ya 17, labda tusome hapo mstari wa 10 hadi 13. Mathayo 17 mstari wa 10 hadi mstari wa 13. Kwa sababu wanafunzi walipokuwa wanajadili maono waliokuwa wameyaona, maandiko pale yanaeleza vizuri, tena naweza nikasoma. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Mmeona maandiko hayo? Na okay. Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote.
Ila nawaambia ya kwamba Eliya amefanya nini? Eliya amefanya nini? Amekwisha kuja. Wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za nani? Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Katika maandiko tuliyoyanukuu hapo tunaona mambo mawili kuhusiana na somo letu. Katika maandiko tuliyoyanukuu hapo juu tunaona mambo mawili kuhusiana na somo letu. Jambo la kwanza muhimu, Eliya aliyetabiriwa kumbe amekwisha kuja. Ndiye Yohana Mbatizaji, na sio kwamba tunamtarajia aje tena kipindi cha dhiki kuu. Tarudia maneno hayo. Katika maandiko tuliyoyanukuu hapo juu tunaona mambo mawili kuhusiana na somo letu. Kwanza, Eliya aliyetabiriwa kumbe amekwisha kuja, ndiye Yohana Mbatizaji, na sio kwamba tunamtarajia aje tena kipindi cha dhiki kuu. Bwana ameshatamka waziwazi kuwa Eliya amekwisha kuja. Si tumeona eh? Jambo la pili, hata kutimizwa kwa unabii huo wa kuja kwa Eliya, hata kutimizwa kwa unabii huo wa kuja kwa Eliya hakukutimizwa kwa yule Eliya mwenyewe aliyechukuliwa mbinguni. Nitarudia maneno hayo kwa sababu ni muhimu. Hata kutimizwa kwa unabii huo wa kuja kwa Eliya hakukutimizwa kwa yule Eliya mwenyewe aliyechukuliwa mbinguni kuja kuzaliwa tena duniani. Kuja kuzaliwa tena duniani. Bali mtu mwingine kabisa aitwaye Yohana, mwenye huduma kama ile ya Eliya, ndiye aliyezaliwa na akafanya kazi kama ya Eliya. Nitarudia tena. Bali mtu mwingine kabisa aitwaye Yohana, mwenye huduma kama ile ya Eliya, ndiye aliyezaliwa na akafanya kazi kama ya Eliya wakati Eliya mwenyewe akiendelea kustarehe peponi. Mpaka hapo nimeeleweka jamani? Ama nirejee maneno yangu? Bali mtu mwingine kabisa aitwaye Yohana, mwenye huduma kama ile ya Eliya, ndiye aliyezaliwa na akafanya kazi kama ya Eliya, wakati Eliya mwenyewe akiendelea kustarehe wapi? Peponi. Na mimi napenda kusisitiza hapa kuwa Eliya mwenyewe alikuwa mbinguni, peponi kwenye mabano, wakati Yohana akiwa kazini duniani. Umeelewa? Na hiyo inakuonyesha wakati Yesu anabadilika sura yake na wanafunzi wake, Yohana alikuwa yuko kazini duniani, na huko mlimani walimuona nani na nani? Musa na nani? Kwa hiyo Eliya alikuwa wapi? Mbinguni, kwenye utukufu wa nani? Wa Mungu. Kukuonyesha aliyoko huku duniani sio Eliya, ni Yohana. Aliyoko mbinguni ni nani? Eliya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Yohana anatimiza unabii kwa ile huduma. Umenipata sijui? Na hapa inabidi nifafanue sana kwa sababu pia kuna watu wengine wanapata shida kuelewa. Kwa nitafafanua zaidi. Mfananio wa huduma. Huduma ya Eliya ilikuwaje? Ilikuwa ni huduma ya matengenezo. Huduma ya Yohana ilikuwaje? Huduma ya Yohana ilikuwa ya matengenezo. Baba wawaangalie watoto, watoto wawaangalie baba zao. Si tumesoma katika Malaki? Yeah. Nataka nifafanue tena. Yohana ndiye Eliya aliyetabiriwa katika Malaki. Tunakubaliana eh? Vizuri kabisa. Nani alisema hayo maneno? Nani alisema maneno hayo? Yesu akisema kitu kamaliza. Sasa hoja inakuja, anakuwaje ni Eliya? Nimeshakuonyesha eh? Huduma iliyokuwa inafanywa na Eliya ndiyo huduma iliyokuwa inafanywa na Yohana. Huduma gani hiyo? Matengenezo. Jamani, haleluya. Kwa sababu tunamuona Eliya mwenyewe akimtokea Yesu akiwa na Musa. Si tumesoma? Lakini wakati huo Yohana yuko duniani anachapa kazi. Hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha sentensi ifuatayo. Yohana Mbatizaji ni mtu mwingine tofauti kabisa na Eliya Mtishbi. Yohana Mbatizaji ni mtu Mwingine kabisa tofauti na Eliya Mtishbi. Leo wote wawili, Eliya na Yohana, wako mbinguni mbele za Bwana kama watu wawili tofauti waliokuwa na huduma inayofanana duniani. Leo wote wawili, Eliya na Yohana, sasa wako mbinguni mbele za Bwana kama watu wawili tofauti waliokuwa na huduma inayofanana wapi? Duniani. Kila mmoja atapata thawabu yake mbele za Bwana kwa utumishi wake siku ya nini? Ya mwisho. Nataka kwenda kwenye swali, lakini swali kubwa linalotokea hapa ni hili: ikiwa Yohana ni mtu mwingine kabisa, kwa nini anatajwa hapa kuwa ndiye Eliya atakaye kuja? Si mmenipata sijui? Tarudia swali. Ikiwa Yohana ni mtu mwingine kabisa, kwa nini anatajwa hapa kuwa ndiye Eliya atakaye kuja? Swali mmelipata kabisa, logic ya swali mmeipata. Kama Yohana ni mtu mwingine kabisa, kwa nini anatajwa kuwa ndiye Eliya atakaye kuja wakati huyu ni mtu tofauti? Ni kwa jinsi gani Yohana awe Eliya? Swali la pili, ni kwa jinsi gani Yohana awe Eliya? Nataka kutoa jibu, lakini jibu lenyewe itabidi pia tena tulifafanue ili kila mtu aelewe. Maswali mawili yale mmeyapata. Swali la kwanza, kama ni mtu mwingine kabisa, sasa kwa nini anatajwa hapa ndiye Eliya aliyekuja? Swali la pili tena, ni kwa jinsi gani sasa Yohana awe Eliya? Jibu langu linaanza na nitafafanua. Kinachofanya Yohana aitwe Eliya ni aina ya roho ya huduma yake. Kinachofanya Yohana aitwe Eliya ni aina ya roho ya huduma yake. Roho ya nini? Ya huduma yake. Yohana alihudumu kwa nguvu za roho ya Eliya. Yohana alihudumu kwa nguvu ya nini? Za roho ya nani? Ya Eliya.
Nataka niende hapo pole pole. Nataka kufuta notion inayoendelea duniani kwamba Eliya atakuja siku za nini? Za mwisho. Nimeifuta au bado? Tayari hiyo ishadilitiwa. Kwa nini? Kwa sababu Eliya aliyekuwa anatabiliwa na Malaki alishakuja. Alright? Na Eliya mwenyewe aliyekuwa anazungumzwa pale ni nani? Ni Yohana. Nataka kufafanua nguvu za roho ya Eliya. Nataka nifafanue hapo. Nguvu za nini? Za roho za nani? Za Eliya. Nataka mimi niko hapa kuondoa utata wote. Najua tusemapo roho ya Eliya. Hebu sema roho ya Eliya. Tunasema jambo linalohitaji ufafanuzi. Alright? Kwani inaweza kuzaniwa kuwa roho ya binadamu Eliya ambayo ndiyo Eliya mwenyewe. Mnajua mtu yuko na sehemu kuu tatu. Alright? Mtu mwenyewe hasa ni roho. Sehemu ya kwanza hiyo, si kama mnaijua. Anayo nafsi. Sehemu ya pili. Anakaa katika mwili. Sehemu ya tatu. Kwa hiyo vipande vingapi vya mtu? Vitatu. Mtu mwenyewe ni nani? Roho. Anayo nini? Nafsi. Anakaa katika nini? Mwili. Kwa hiyo tukisema Yohana alifanya huduma kwa nguvu za roho ya Eliya, kunahitaji ufafanuzi. Sijui kama mmenipata hapo. Maana roho ya Eliya kama roho ya Eliya mwenyewe, basi ndio Eliya mwenyewe, kwa sababu mtu ni roho. Sio kama mmenipata hapo. Sasa ili nikuelezee roho ya Eliya tunayoizungumzia sio roho yenyewe ya Eliya ya binadamu. Jamani, haleluya. Maana tunasema Yohana alifanya huduma kwa nguvu ya roho ya nani? Ya Eliya. Kwa hiyo ndiyo Yohana aliyoivaa na hiyo roho ya Eliya akawa Eliya ndani ya mwili mwingine. Hapo tunabidi tufafanue vizuri, watu wajue tunaposema roho ya Eliya tunamaanisha nini. Si kama mmenipata. Ngoja tuangalie maandiko yanavyosema. Ndio maana hapa sitaki kwenda haraka, nataka kukupa elimu. Maandiko yanasemaje? Fungua Biblia yako katika Luka sura ya kwanza mstari wa 17.
Maandiko yanaeleza kuhusiana na Yohana kuwa ana roho ya Eliya. Kabla ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, malaika Gabrieli alitabiri habari zake kwa baba yake Zakaria akisema nini? Tumefika ile andiko. Naye Yohana atatangulia mbele zake. Mbele zake nani? Yesu. Katika roho ya nani? Ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi nini? Akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliofanya nini? Waliotengenezwa. Nataka nifafanue nini maana ya roho ya Eliya. Kwa sababu katika andiko hapo tuliposoma inabainishwa kuwa Yohana atatenda kazi katika roho ya Eliya na nguvu zake. Si tumeona hilo andiko? Tutoe msaada mzuri kwa wale wanaosema Eliya atarudi, imeandikwa Eliya atarudi. Ukisema Eliya amesharudi, Yohana ndo Eliya. Sema bado atarudi tena. Na wanadamu walivyomng'ang'ania Eliya. Kwa maneno mengine, roho ya Eliya na nguvu zake ni roho ya huduma. Tarudia tena. Kwa maneno mengine, roho ya Eliya na nguvu zake ni roho ya huduma, sio roho ile ya kibinadamu ambayo ndiyo Eliya mwenyewe. Nitarudia. Kwa maneno mengine, roho ya Eliya na nguvu zake ni roho ya huduma, sio roho ile ya kibinadamu ambayo ndiyo Eliya mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema roho ya Eliya kuwa kwa Yohana, tunamaanisha roho ya nini? Jamani, tunamaanisha roho ya nini? Ya huduma, sio roho ya utu, sio roho ya ubinadamu wa Eliya. No. Tunaposema roho ya huduma tunamaanisha nini? Ni namna ile roho wa Bwana alivyokuwa juu ya Eliya. Tarudia hiyo sentence. Ni namna ile roho wa Bwana alivyokuwa juu ya Eliya, au kwa maneno mengine ni ule upako aliyokuwa nao Eliya. Tarudia. Nini maana ya roho ya Eliya? Ni namna ile roho wa Bwana alivyokuwa juu ya Eliya.
Au kwa maneno mengine ni ule upako aliokuwa nao Eliya ndiyo aliyoupokea na kutenda nao kazi Yohana, ndiyo aliyoupokea na kutenda nao kazi Yohana. Na ikumbukwe kuwa Yohana Mbatizaji sio wa kwanza kutenda kazi kwa upako wa Eliya, si ndio? Si ndio? Naongea sawa sawa? Yeah. Mtu wa kwanza kupokea roho ya Eliya ambayo inamaanisha upako wa Eliya anaitwa nani? Tunaye hapa hapa kanisani, anaitwa nani? Semeni kwa sauti asikie, anaitwa nani? Elisha. Baada ya Eliya kupaa mbinguni, nabii Elisha alichukua upako wa Eliya juu yake. Sawa sawa? Labda tuangalie maandiko yasemavyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 16. Unajua, kama tulivyoona mwanzo wa darasa, Bwana alipenda kuendeleza kazi ya Eliya baada ya kumpeleka mbinguni kupitia kwa nabii Elisha. Bwana alikuwa amemuagiza Eliya amtie mafuta Elisha ili awe nabii mahali pake. Mkisoma hiyo Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 16. Sawa eh? Ikopi tu kwa sababu ya muda wangu nataka ni balance majambo fulani. Mungu anamwambia Eliya, nenda kwa Elisha umpake mafuta awe nabii mahali pako. Hicho ndio Kiswahili, achukue roho ya nani? Ya Eliya. Na Mungu kwa nini alifanya hivyo? Mungu alifanya hivyo ili kazi hiyo aliyoifanya Eliya iendelee. Kwa hiyo ilibidi namna ile ile ambavyo roho wa Bwana alivyokuwa juu ya Eliya awe juu ya Elisha. Mmenipata ndugu zangu? Tarudia maneno hayo. Lakini ili kazi hiyo iendelee, ilibidi namna ile ile ambavyo roho wa Bwana alivyokuwa juu ya Eliya awe juu ya Elisha. Kwa sababu hiyo, Elisha akijua wito wake kuwa alitakiwa kuchukua nafasi ya kiongozi wake, alipoona kuwa bwana wake ametwaliwa Eliya, alimuomba Mungu akisema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu. Umesikia maneno hayo eh? Nitawapa maandiko. Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Hakuwa Elisha anaomba roho yake Eliya kama mtu iwe juu yake, no, bali ile roho ya huduma, yaani ule upako uliokuwa juu ya Eliya uwe juu yake maradufu. Na unajua maradufu, hilo neno watu wanafikiriaga neno moja la kipekee sana. Maradufu maana yake mara mbili.
Hebu sema maradufu. Tena wewe unajua kwamba umesema maana yake mara hizi. Na ndiyo maana Eliya alipoondoka, Elisha aliweza kufanya miujiza mara mbili ya iliyofanywa na Eliya. Kwa nini? Alikuwa na roho yake. Jamani, haleluya. Nataka muelewe, roho yake ilikuwa ni nini? Na upako, ama roho ya huduma, sio roho ya binadamu Eliya. Kama nimeeleweka hapo. Baada ya Eliya kutwaliwa mbele za Mungu, Bwana alimpa Elisha alichokiomba. Roho ya Eliya mara mbili ilikaa juu ya Elisha. Na kwa kuthibitisha hilo, Bwana akasema kwa vinywa vya wana wa manabii waliokutana na Elisha alipotoka kuachana na Eliya. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 15. Nataka niseme maneno waliosema wana wa manabii. Walisema hivi: na hao wana wa manabii walikuwako Yeriko, walimkimbilia, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Tuseme maneno hayo, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Tena tangu hapo Elisha aliendeleza kazi ya Eliya wakati Eliya mwenyewe akiwa mbinguni. Mmenipata eh? Inaitwa roho ya Eliya kwa sababu Eliya ndiye mwanadamu wa kwanza kuwa na aina hiyo ya upako. Tarudia hiyo sentensi makusudi. Inaitwa roho ya Eliya kwa sababu Eliya ndiye mwanadamu wa kwanza kuwa na aina hiyo ya upako. Inaitwa roho ya Eliya kwa sababu Eliya ndiye mwanadamu wa kwanza kuwa na aina hiyo ya upako. Ni upako wa kurejesha waliorudi nyuma na kuwatengeneza mioyo walioharibika kiroho. Narudia maneno hayo tena. Ni upako wa kurejesha waliorudi nyuma na kuwatengeneza mioyo walioharibika kiroho. Mpaka hapo tayari ndugu zangu? Kama jinsi tunavyoona dhahiri kuwa Elisha aliendelea kuwa Elisha wala hakubadilika kuwa Eliya. Kweli sio kweli? Kweli. Ila alitenda kazi kwa nguvu ya Roho wa Bwana kwa namna ile ile alivyotenda Eliya. Kweli sio kweli? Kweli. Yaani kwa upako aliokuwa nao Eliya, vivyo hivyo pia Yohana Mbatizaji alivyotenda kazi kwa upako wa Eliya wakati Eliya mwenyewe akiwa mbinguni. Haya yote ni kusema tu kuwa wale mizeituni wawili kamwe hawawezi kuwa eti ni Musa na nani? Na Eliya. Eti watazaliwa tena duniani kwa kuwa tu huduma walionayo inafanana na hawa wa zamani. No. Mpaka hapo tayari? Kwa sababu ilibidi tuangalie hilo eneo, tusilibakishe Kwa sababu tungelibakisha ungebaki utata. Kweli sio kweli? Kweli. Nataka niwaulizeni, Eliya alizaliwa, akafanya shughuli zake, akaondoka. Roho yake ikawa juu ya nani? Elisha. Elisha, ile roho ya Eliya hakumpa mtu yoyote, kwa sababu Elisha naye alikuwa mtata, akafa nayo. Umeelewa? Nabii Malaki akasema tunahitaji tena Eliya mwingine. Akaja Eliya kama alivyotabiri Malaki, na safari hii Eliya mwenyewe ni nani? Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo mnagundua kinachotajwa kuwa ni Eliya kwa Yohana ni nini? Upako. Kiswahili kizuri siku hizi watu wanaelewa sana. Upako. Maana kuna mafuta ya upako sijui makorokoro hayo. Jamani, haleluya. Haya, sasa niliona labda tupite pale tuclear hiyo. Hawezi tena kuja Eliya wakati wa dhiki kuu. Wale walimu wa Israeli wale walikuwa wanaamini ule unabii wa Malaki ni unabii mkubwa sana. Kulikuwa kuna matatizo kwa walimu wale wa Israeli, niliwatajia wale. Lakini alipokuja huyo Eliya mwenyewe, alikuja kipindi cha dhiki kuu. Hata kwa nini watu wanataka tena wamrudishe Eliya aje mara ya ngapi? Jamani, Mungu ana watu. Anao. Swali langu, sehemu ya pili ya darasa ni Henoko au Eliya? Jamani, haleluya. Piga kelele, ni Henoko au Eliya? Hiyo ni sehemu ya ngapi ya darasa? Ya pili. Hii ni dhana inayoeleza kuwa mizeituni wawili ni Henoko na Eliya. Tumetoka kukataa kwamba mizeituni wawili sio Musa na Eliya. Mmenipata? Tunaenda kipengele cha pili, kujihoji. Mizeituni wawili hawa ni Henoko na Eliya. Kama tulivyoona katika sababu za kipengele cha kwanza, sehemu hii ya pili nao wana sababu yao, na sababu iletwayo na hawa walimu wa msimamo huu wanaosema mizeituni wawili ni Henoko na Eliya, wana sababu moja tu. Hawa wa mwanzo wenye wazo la kwanza walikuwa na sababu hii moja tu, mnaikumbuka? Wanaosema mizeituni wawili ni Musa na Eliya, sababu yao wanaosema ilikuwa nini? Mnakumbuka? Ufanano wa huduma. Tumethibitisha sio kweli, alright? Hawa wanaosema sasa huyu ni Henoko na Eliya, hawa mizeituni wawili ni Henoko na Eliya, sababu yao wanaoitoa hawa walimu ni moja tu, kwamba kwa kuwa Henoko na Eliya hawakufa bali walipelekwa mbinguni wazima wazima, inawabidi warudi tena duniani ili waje kufa kama wanavyokufa wanadamu wengine. Oh.
Narudia hiyo sentence. Kama tulivyoona, sababu itolewayo na walimu wa msimamo huu ni moja tu, kwamba kwa kuwa Henoko na Eliya hawakufa bali walipelekwa mbinguni wazima wazima, inawabidi warudi tena duniani ili waje kufa kama wanavyokufa wanadamu wengine. Si mmewahi kusikia hiyo sababu? Mtu anasema unajua hawa mizeituni wawili hawa ni Henoko na Eliya. Mnamuuliza kwa nini unasema hivyo? Anasema kwa sababu Henoko na Eliya hawakufa kama wanadamu wengine. Mnajua kwa nini wanashikilia huo msimamo? Mimi ngoja leo huo msimamo wao ni ubomoe. Waushikiliao msimamo huu huamini kuwa kila mtu yampasa kufa, na kwa kuwa hawa hawakufa, hawana budi kurudi ili watimize jukumu hilo. Mmesikia sababu yao? Nataka tufanye uchambuzi. Nimesema mara nyingi, Ukristo sio Uislamu. Kul nafs kul maut, huo ni Uislamu. Kila nafsi itaonja nini? Mauti. Kwenye Ukristo kitu kama hicho hakuna. Jamani, mnanipata sijui? Nataka niende vizuri hapa tuelewane. Kwenye Ukristo wako watakaoonja mauti, wako wengi maelfu ambao hawataonja mauti. Nitakupa uthibitisho. Wafuasi na waalimu wa fundisho hili hujenga fundisho lao kwenye maandiko haya. Nataka nikupeni maandiko kwanza. Zaburi 89 mstari wa 48. Ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Mmewahi kuona hilo andiko? Zaburi 89 mstari wa 48. Ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Muone hilo andiko? Mmeliona? Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Waebrania 9:27. Ukiyasoma hayo maandiko kwa haraka yanakuambia kila mtu lazima afe. Ukiyasoma hayo maandiko kwa haraka yanakuambia kila mtu lazima afe. Swali la kujiuliza hapa ni kwamba, je, maandiko haya yanasema lolote kuhusu ulazima wa kila mtu kufa? Yanasema lolote kuhusu ulazima wa mtu kufa? Ukiangalia maandiko haya kwa haraka unaweza kudhani yanasema hivyo. Ngoja tupite hapo ili tufute ile notion kwamba Henoko na Eliya kwa sababu waliondoka mbinguni hawajafariki, itabidi warudishwe waje wafariki ndio waende mbinguni. Kusema huko na kwanza kusema tu lugha kama hiyo ni kuchanganyikiwa. Vipi wale watakaonyakuliwa? Maelfu watakaonyakuliwa ambao watakuwa hawajafariki watabadilishwa na kunyakuliwa, watarudishwa kufa. Tunaanza sasa hapa kujihoji polepole. Mtarudi ambao mnapenda kunyakuliwa, mtarudi? Na wale wanaopenda kunyakuliwa, wewe unafikiria wakinyakuliwa watakubali kuja kufariki? Si mbinguni kutakuwa vurugu, mkamate huyo kajificha, mkamate huyo mpaka mje mumuue leo. Nataka tufanye ufafanuzi tuelewane, okay? Lakini ukweli ni kwamba muktadha wa kila andiko tajwa hapo juu unaonesha wazi kuwa anachokazia Mungu hapa ni ule ukweli tu kuwa mtu hawezi kuishi milele duniani katika mwili huu unaoharibika bila kuona mauti. Nitarudia hii sentence very clear. Lakini ukweli ni kwamba muktadha wa kila andiko tajwa hapo juu unaonesha wazi kuwa anachokazia Mungu hapo ni ule ukweli tu kuwa mtu hawezi kuishi milele duniani katika mwili huu unaoharibika bila kuona nini? Mauti. Na kisha kutoka kwenye huu mwili atakabiliwa na hukumu juu ya yote aliyoyatenda kwa mwili huu. Mimi nataka sentensi muipate muhimu, nayo ni hii. Anachokazia Mungu hapo ni ule ukweli tu kuwa mtu hawezi kuishi milele duniani katika mwili huu unaoharibika bila kuona mauti. Mmenipata sijui? Huo ndio ukweli ambao maandiko tuliyoyasoma yanaoukazia. Katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10 na Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Mimi nataka tukufafanua, unaweza kunisikiliza. Wakorinto wa pili 5:10, Petro wa kwanza 4:6. Kwa maneno mengine, mtu akiachwa duniani bila Mungu kuingilia kati, kumtwaa kama alivyofanya kwa Henoko na Eliya, ni lazima atafika mahali afanye nini? Afe. Ujue maisha ya binadamu ni mzunguko. Jamani, haleluya. Mwili unachoka, na kwa sababu hiyo hauwezi mwili huu kudumu milele. Amen. Hata ule mwili wa ufufuo sio huu huu wa damu na nyama, unaitwa mwili wa roho, kwa sababu tukivaa mwili wa ufufuo unaitwa mwili wa nini? Wa roho. Huo mwili ndio unatupa sisi access ya kuishi milele. Mmenipata? Hebu sema mwili wa roho, ama Kiswahili kizuri unaitwa mwili wa kiroho. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 44.
Huu mwili wa kiroho ndio maana wenyewe unaweza kuishi milele. Huu mwili wa nyama huu hauwezi kuishi milele. Maandiko haya hayamaanishi kuwa kila mtu hata kama alishatwaliwa kwenda mbinguni kama Henoko na Eliya atakufa. Hayamaanishi hivyo. Ndio maana mtakumbuka kwenye kipengele changu cha tatu, waliotukuzwa huwa nini? Semeni kwa nguvu. Hawatakufa tena. Mmemwona Eliya na Musa kwenye utukufu wa Mungu. Si tumesoma kwenye Mathayo? Hao wanakuonyesha hawawezi kufa tena. Kwa hiyo kuwaza kwamba eti Eliya atatoka kwenye utukufu aliyotukuzwa na Mungu aje tena avae mwili huu, alafu ndio auawe. Ndio maana kipengele cha tatu ni cha muhimu. Mmenielewa sijui? Waliokwisha kwenda mbinguni tayari wakiwa na mwili wamepokea badiliko la mwili wao kutoka kwenye ile hali ya kufa na kuharibika hadi ile hali ya kutokufa na kutokuharibika, kama tutakavyoona kwenye somo letu. Lakini mkazo nataka niwaambieni muhimu, hatutalala sote. Hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Tuseme wote, hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Ni muhimu sana kutafsiri kila fungu la maandiko katika nuru ya maandiko mengine yanayozungumzia somo husika. Kwa nini? Kusema kuwa maandiko ya Zaburi 89 mstari wa 48 na Waebrania 9 mstari wa 27 tumeshasoma, yanaonesha kuwa wanadamu wote hawana budi kufa, sio tu kuwa ni kuyatafsiri nje ya muktadha wake, ila pia ni kupingana moja kwa moja na fundisho la unyakuo wa kanisa na ufufuo unaoambatana nao. Umenielewa kwa kitu? Ukisema wale lazima warudishwe hapa wafe, unapingana na unyakuo. Unapingana na fundisho la nini? La unyakuo linalotuonyesha watu watabadilishwa na kunyakuliwa. Kwa hiyo sio kila nafsi itakufa. Mmenipata mpaka hapo? Fundisho la unyakuo wa kanisa ni fundisho lililo wazi kibiblia na lililothibitishwa na maandiko ya kutosha. Biblia hufundisha wazi kuwa ufufuo wa watakatifu utahusiana pia na kunyakulia walio hai ili wajumuike pamoja na watakatifu wanaofufuliwa kwenda mbinguni. Kweli sio kweli? Kweli. Nenda haraka hapa kwa sababu huko nyuma nishaelezea, si ndio? Na hawa walio hai kujumuika kwao na watakaofufuliwa kutaambatana na kubadilishwa miili yao ili iondokane na ile hali ya kufa na kuharibika kwa lengo la kuweza na kustahili kukaa mbinguni kusiko na uharibifu. Yaani miili hii itabadilishwa ili twende tukakae mbinguni ambako hakuna nini? Uharibifu. Ni muhimu kukumbuka kuwa wakishabadilishwa watakatifu hawa hawawezi kufa tena.
Umenielewa sijui? Hebu sema, tukishabadilishwa hatuwezi kufa tena, bali tutakuwa pamoja na Bwana milele. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Andika tu hilo andiko, nataka tu nifanye jambo moja nimalize. Kwa sababu hiyo Paulo kwa karamu ya Roho Mtakatifu anabainisha kuwa unyakuo wa kanisa unamaanisha kuwa sio wanadamu wote watakufa. Unyakuo wa kanisa unabainisha sio wanadamu wote watafanya nini? Watakufa. Katika Uislamu wanasema halikisasi haka. Halikisasi haka. Yaani kisasi ni haki. Lakini kwenye Ukristo na usilipe kisasi. Lakini huku kisasi ni haki. Alikisasi haka. Huku kila nafsi itaonja mauti. Huku sio kila nafsi itaonja mauti. Sijui kama mmenipata mpaka hapo ndugu zangu wapendwa. Sio wanadamu wote watakufa, wengine watanyakuliwa wasione mauti. Napenda leo nimebarikiwa niwaombee watu wote waoga, msifariki mnyakuliwe. Amsemi amina. Unajua tukiangalia maandiko haya Wakorintho wa kwanza 15, naomba uyakopi mara moja nimalizie, mstari wa 50 hadi mstari wa 53. Nataka nisome maandiko hayo alafu nimalize. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri. Anatuambia nini? Siri. Siri gani hiyo? Hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Tuseme wote, hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Nataka niwaambie ni Henoko na Eliya watarudi ili wafe. Jamani, haleluya. Fungu hili la maandiko linatufundisha yafuatayo. Kwanza, mwili huu tulionao ulio na hali ya kufa na kuharibika, kuchakaa, kuzeeka, kufa na kuoza, hauwezi wala kustahili kuishi mbinguni penye hali ya kutokuharibika. Nenda tu haraka kwa sababu najua tumeshatoa ufafanuzi, wewe utanisikiliza. Fungu hili la maandiko linatufundisha yafuatayo. Kwanza, mwili huu tulionao ulio na hali ya kufa na kuharibika, kuchakaa, kuzeeka, kufa na kuoza, hauwezi wala haustahili kuishi mbinguni penye hali ya kutokuharibika. Na kwa sababu hiyo, yoyote atakayeishi humo akiwa na mwili, ni lazima huu mwili uwe sio huu, bali ni mwili usiobadilishwa. Narudia maneno hayo. Kwa hiyo yoyote atakayeishi humo akiwa na mwili, ni lazima huo mwili uwe sio huu, bali ni mwili usiobadilishwa na kuwa mwili wa utukufu usiopatikana na nini? Na mauti. Mbili. Katika kalenda ya matukio ya kinabii imekwisha kuamriwa tangu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia kwamba sio wanadamu wote watakaoona mauti. Sio wote. Jamani, sawa? Hii inatokana na ukweli huo wa kwanza kuwa ili tuweze kuishi mbinguni na miili, ni lazima miili hiyo iwe imebadilishwa. Na kwa kuwa ufufuo wa watakatifu unawajumuisha na watakatifu walio hai, basi inawapasa kubadilishwa miili yao ili iwe miili ya utukufu. Kweli sio kweli? Kweli. Isiyoharibika kama mwili wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo mwenyewe ulivyo. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Wewe kopi tu andiko hapo. Wafilipi 3:20 hadi 21. Ili Wafilipi 3:20 hadi 21. Ili waweze kuingia mbinguni kuwa na Bwana milele. Hii ina maana kuwa hata Henoko na Eliya walichukuliwa mbinguni wakiwa na miili, nao pia walibadilishwa miili yao ili iweze kuishi wapi? Mbinguni. Take note of it. Henoko na Eliya walichukuliwa mbinguni, walibadilishwa miili yao ili iweze kuishi wapi? Ndio maana tunamuona Eliya akiwa kwenye utukufu wa nani? Wa Mungu. Hiyo inakupa information kwamba kumbe kwenye process ya kwenda alifanya nini? Alibadilishwa. Jamani, haleluya. Tusidhani kuwa walibaki na miili hiyo hiyo inayoishi kwa hewa ya oxygen na kuhitaji kula. Miili ya mbinguni haihitaji mambo ya kula. Unajua kwenye tenzi kuna maneno naimbaga, nyama na vitu viovu. Kumbe nyama iko kwenye fungu la vitu viovu. Havimo wapi? Havimo mbinguni kabisa. Jamani, mnanipata ndugu zangu? Biblia imekwisha kunena wazi kuwa uharibifu hauwezi kurithi kutokuharibika. Lakini pia tukumbuke kuwa hata Eliya alipomtokea Bwana akiwa pamoja na Musa kwenye ule mlima ugeuko, walionekana katika nini? Utukufu. Luka 9:30 hadi 31. Hiyo inatusaidia kujua kumbe Eliya alipopaa na kipepo wa kisulisuli alibadilishwa. Jamani, haleluya. Unasema kwa nini tunasema alibadilishwa? Tunamuona yuko kwenye utukufu wa Mungu pamoja na nani? Na Musa. Huu ni utukufu ambao mwili wa kawaida wa nyama na damu hauwezi kamwe kuustahimili. Ikiwa na maana kuwa mwili aliokuwa nao Eliya ulikwisha badilishwa na kuingia katika utukufu na kuwa kama ile miili ya watakatifu watakaonyakuliwa itakavyo kuwa. Hasa kwa nini mnataka tena arudi afe? Si mnanielewa? Kwa hiyo wale wenye pointi kwamba Henoko na Eliya lazima waje wafe, hao nao wana taabu. Ndio kipengele cha tatu cha darasa letu kinasema waliokwisha kutukuzwa hawawezi kufa tena. Eliya hawezi kurudi tena. Henoko hawezi kurudi tena. Musa hawezi kurudi tena. Yaani huwezi kumtoa mtu kwenye utukufu wa Mungu uje umrudishe azaliwe tena avae mwili huu eti kwa makusudi tu aje afanye ishara.
Jamani, haleluya. Waliotukuzwa hawawezi kufa tena. Nataka niwaulizeni, Yesu Kristo baada ya kufufuka alipopata utukufu wake mbinguni, nani anaweza kumuua? Kuna mtu anaweza? Magonjwa, shetani, wachawi, wanadamu. Ndivyo ilivyo kwa Eliya, ametukuzwa, hawezi kurudi hapa akafa tena. Ukimrudisha Eliya afe tena na Henoko, maana yake unatuambia na watakatifu watakaobadilishwa itabidi warudi hapa na wao wafanye nini? Wafe. Hilo ni jambo la kweli? Sio la kweli. Kwa hiyo sentensi yangu ya msingi, mizeituni mingapi? Miwili. Sio Henoko wala sio nani? Sio Musa wala sio nani? Eliya. Sio Henoko wala sio nani? Eliya. Si nimewapa sababu za kibiblia? Mmeelewa? Somo linalofuata, waliotukuzwa huwa hawafi tena. Ni muhimu, nimeona niende hatua kwa hatua kabla sijafika kuwaambia siri ya mizeituni mingapi?
Ili kupata mafundisho haya na mengine mengi zaidi, karibu katika channel ya YouTube inayotambulika kama Sir Gilbert TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Pia unaalikwa kufika katika kanisa la TAG NCC Machimbo, Ukonga, Dar es Salaam, kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka 12 za jioni, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 za mchana.